Kwa Baba Zinduna, mtueleze kwa nini mnamtishia MC Chris na kwa nini mnadai kwamba MC Chris ni mambo ya Chira tena yanarudi kama kawaida. Shida yenu ni gani? Tumechoka habari ya marehemu Chira. The Best TV umeshindwa kufanya kazi, mbona mnatuletea mambo ya ajabu haya?
Chris Kirubi, come up here and say exactly what I told you. Mi huwa siongei uongo. I'm an open book. A very open book. Niĩ ndiaragia maheni. Mi ni mtu wa Murema. Wacha nikuambie. Mi huwa siongei uongo. Come up here, Chris, and say exactly what I told you.
Unajua, Chris Kirubi, this one is affecting me big time. Do you know why?
Affect you?
I will explain to you why it is affecting me.
Affect you where?
Wait,
Up him.
let me up him.
Affecting you?
Hi, Chris.
Now.
Open book.
Hi. We, Mr. Mulango, acha kushinda ukinimention. You can mention your father.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hatuko FYP. TikTok ilitufinya. Kama unavyojua, mimi wale hapo tungekuwa tushafika watu 3000. Lakini tulifinywa na TikTok. Kwa makosa yenu wenyewe mnayowafanya. Mnakuja hapa mara muonyeshe, yani mambo yanakuwa ni mengi. So mniache kidogo, usinikumbushe machungu kidogo yani. Tulia, account ikae sawa, mambo yakiwa sawa, notification mtapata. But ukiwa hujapata notification, make sure unachungulia mara kwa mara. Jirani yuko, unachungulia, unachungulia kama nipo au sipo. Lazima. Sawa? Tutapuru guys. Tap tap the screen. Akisi kuna baridi. Hey. We utafikiri ni kwa India. Hiyo baridi unayosikia Zimbabwe, sijui kuna nini leo. Kipenzi, niko hapa jirani. How are you? I'm fine. Guys, niko baya. Nawashwa lakini siwezi kuongea. Nasubiri tufike 100K tappers. Na huku. Oh, let me see. Oh. Oh. Tulieni. Oh. Oh. Nani akatoa makende huko? Mnasikia hizo habari huko nje? Guys, tapuru, tapuru guys. Tunaanza muda. Oh. Eh? Nini tena? Nini tena? Nini tena? DK, mbona sijaelewa? To you too. To you where? Oh, yani nasema oh, naona naambia oh to you too. Akisi mko na wazimu hii TikTok jamani. Mimi niko busy napata mshene hapa. Nasema oh, yani mshene inakuwa tamu. Na enjoy kiujumla. Nasema oh, nawe pia unaniambia oh to you too. Hakisi mna maubaya. Mimi nanogea huku napata chai una Mungu. Walai. Ngoja ni focus. Ala, kumbe ndio maana. Guys, napata mshene. Tapuru guys, tapuru. Ah, sinawaletea chai.
Si muda wa kutaptapu. Bikeni pende tu kidogo walai. Sina kupenda Vivian na mashavu yako hayo hayo. Tutagawana. Yo, sawa. Yo, si. Haki ya bujubuju wewe utaniua. Aya. Turudi, ngoja nirudi sasa huko. Nimesharudi guys. Nilikuwa na focus na mshene yake, mshene itakuja nitoa roho mimi, mshene inakuwa tamu. Nani apendi chai yu? Nani apendi chai nyi watu? Nani ambaye apendagi chai? Huyu hapa. Haya guys. Ewe. Haya. Ngoja tu focus sasa. Tu focus. Guys, tu focus. Majirani, habari zenu, Tapuru guys, habari zenu, habari za kushinda. Munaendeleaje huko? Chai ipo kama kawaida, msijali. Mimi kama chief judge wa kuserve chai kubwa la maadui, kipenzi cha watu, na mimi nimekaribia, niko yani usiogope. Wewe ukishaona ili nina chupa kama ile hapa pembeni. Unaona? Filimbi iko karibu. Kitabu kipo. So, what do you expect? Ni mimi nawasubiri nyinyi tuanze kusota tu. Hata mimi mwenyewe nimesota. Kiujumla tumesota wote. Tumesota wote. Nataka kumwagi, yani hapa muda si mrefu, hamtaamini ni mimi. Si mnajua? Live inaanzaga ni kiupole upole kidogo kidogo kunalipuka. So, mtanizoea tu. Pandisha account. Haki online parent. Yaani hapo unanifundisha pandisha account, usipandishe. Yaani unanidrive. Jirani wewe. Yaani kiujumla unanilombo tovu mpaka unanielekeza nifanye kitu gani. Makofi kwako tafadhali. Unafikiri siwezi? Ngoja nikufanyie ushenzi. Wewe. Huyu ni nani anakuja kwenye chai? Hebu shuka hapa. Haki Mungu, mnataka nianze kutukana na saizi? Chai haijaanza. Mtu amepanda na amemute. Ai, na dunia na maneno hii. Hii ni uchokozi. Mbona mnanitafuta ubata kabla sijatuliza hata makende chini? Yaani namna alivyojipanga na amemute. Au nikapost. Meanwhile tukiendelea kutap-tap. Ngoja niangalie nimewaandalia kitu gani leo. Na huyu ni nani? Cindy, na Cindy kwa umbali. Haki Cindy unaye. Haya. Peter Kioi ni anakaribia kuhama. Haya, na huyu alianguka kidogo avunje mbavu ni nani? Jamani, mtakuja kutua hii TikTok. Hii TikTok leo sijawahi kucheka. Ewe Mungu. Sijawahi kucheka kama nilivyocheka leo. Kidogo mkojo utoke. How come? Waliokufa hawa watu ambao wamekufa wallahi billahi wamemisi vitu vingi sana. Mtu anapiga msamba, wa malaika anatoroka, shetani anakimbia. Sijui kama mliona huko. Anyway, tutafika huko. Aliyekufa amechelewa. TikTok manonos. Hapana. Leo nimecheka mpaka mzungu ananiangalia, we, are you normal? Nikaambia normal watu wa kwenu. Ilikuwa niko kazini. Are you normal? Naye nilivyomwambia unaniambia niko normal, come and see what I see. Namuonyesha tu hivi.
Yes, sasa mimi nilibana na mkojo, yeye amenyamba. Sasa nikaambia kumanina, who knows, umeuliza nani nomo? Wewe ambao unanyamba. Nani nomo? We, hiyo sarakasi mliona. Ayayayayayayay. Anyway, naangalia kwa kile ambacho kimeandikwa. Guys, tap tap the screen. Nahitaji tuangalie guys. Thank you Abujubuju, angalia 37 people katika watu 900 mko hapa ambao mmeshafika. Tap tap, na ambao hamjanifollow mnifollow guys. Tapuru tafadhali. Tafadhali tap tap the screen. Tafadhali, tafadhali tapuru and share the live. Walio share live it's only 70 oh 38 people. Siazi hatujafika 200. Kwani mimi nimerogwa? Hiyo kumbukeni hiyo ni maagano between me and you guys. Zaidi ya miaka miwili iliyopita. I want to cook for you. Njoo ninyongeshe. Cook for me itanisaidia kitu gani? Njoo ninyongeshe, hiyo ndio inafaa. Jirani, makofi kwako. Njoo nikuitamu wewe. Mambo ya kucook for you tutajulia huko. Tutajulia huko ndani huko. Gutawizi, how are you doing my brother? It's been long time. Guys, tap tap the screen. Hivi najiulizaga Guta naye akija hapa unakuja unajiuliza hivi ni brother yangu kweli huyu? Brother, nikuambie kitu. Guta, so umeingia hapa. Tukishaingia TikTok akili tunaziacha nyumbani. Sasa kama mtakuja hapa na akili zenu za diploma kitakuramba. Hapa kila mtu hana akili. Kama umeingia hapa akili weka nyumbani kwako. Sawa? Muda wa chai sio muda wa akili. Tumeelewana Guta? Kaa chini, cheka, ongeza siku za kuishi. Mambo mengine tulia. Tumeelewana? Hapa sisi wote ni machizi. Tumechanganikiwa hapa. Eti sawa. Yeah. Tapuru guys. Nina hamu ya kuongea. Haya tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Mimi mnaendelea kutap tap, share live guys, share live sasa. Nataka kuanza. Nafikiri target iko vizuri 100K tayari. Tunaendelea kutap tap lakini shares zimekuwa chache. Shares ndo hazipo. Share live guys, share live sasa. Share live, share live kadri uwezavyo kwa ndugu jamaa na marafiki. Share kwa majambazi walioiba kinembe ya shangazi yangu. Share kwa kila mtu ambaye anatakiwa kuwepo hapa. Usikubali kubaki peke yako. Ukanywa chai au ukacheka peke. Maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi, mambo ya makasiriko na vitu vingine weka pembeni. It's high time kujitambua na kusema hapana. Kizuri kula na mwenzako. Hii ni nini tena? Miro tena? Ni nyimbo gani nitaingiza kwenye mudi leo? Ya Burna Boy. Haya. Lakini si nimetangaza hizi nani birthday zenu hizi. Senje tarehe 24, kuna Rochi tarehe 31. Haya. Wale wenu msije Disemba. Disemba, unajua Disemba inakuwa ni ya kwangu kwa tarehe 28. Lakini unaweza ukasema hivyo kumbe na ukafa mapema. So tumuombe tu Mungu. Kuna mtu amejoin, nimekuona. Wewe nimekuona. Ha, kumbe ndivyo ulivyo na wewe. Ha. Si nimepata chai kukuhusu. La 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 la. Nikajua pia ni tajiri, kumbe mambo ni mabaya. Mimi nilijua wewe ni tajiri. Kumbe na unatoanisha watu. Au subila. Nani rafiki hapa, nani adui? Hey. Anyway, eh? Taarifa zako zimenifikia.
Mimi nikabaki kujiuliza, is it you or is it he? Yaani sielewi. Tena na evidence juu. Nimeishiwa power. Anyway, tusubiri mpaka hiyo chai itakuja ikija kujimwaga. Si nitacheka kama mwenda wazimu. Watu wazito tena. Wewe hujui. Wewe kwani unajua mimi nazungumza kitu gani? Gani? Poa sana. Naishiwa power ni kama naishiwa nyege ghafla. Aisha, unacheka kitu gani Aisha? Unacheka na hujui naongelea kitu gani? Mimi nimeishiwa power. Kuna watu ni mazobuzobu hapa Aisha, nikupe story. Ni mazobuzobu bala. Lakini mambo wanafanya chini ya tenti huko, chini ya maji ni kubaya jirani. We, si hizo habari zimenifikia. Ma screenshot nikaletewa mimi kama kawaida, mimi napokea chai. Nikapokea ma screenshot, ma voice note. Ukimwangalia zobuzobu hauamini kama ni yeye. I swear to God, yeah. Huamini ni yeye. Nikasema au mnamsingizia kama kawaida. Nikasema huyu mtakuwa mnamsemea uongo bwana. Huyu sio mambo yake haya. Si unajua tena ukitaka chai lazima uongeze chumvi na sukari chai jilete. Ni sasa uje Bosskhan ni mwizi ni tapeli. Naambia mnamsemea uongo. Lazima ulete evidence. Nikaitisha evidence. Saa ngapi nisibaki nimeshika shavu kama marehemu mamangu namna hii? Saa ngapi nisibaki mdomo wazi? Aibu nimeibeba mimi. Kuna mapretender hapa. Na hiyo chai ikija kumwagika mimi simo. Jamani, mimi simo kwenye hiyo chai yenu hiyo. Uzuri sijakula cha kwako. Mnakuja kuanikwa one by one paruanja. Si usiki na chochote. Matape, yani ni tapeli. Mwanamke ukimwangalia unasema mwanamke ndo huyu hapa, kumbe ni tapeli. Kwenye macho yetu namna hivi hapa ni Bikira Maria, chini ya maji Chuck Norris. Ngoja ninywe maji. Namba ya Amerika. Huu ni nani? Namba ya Amerika. Mimi na watu wa Amerika tangu lini? Na kwa WhatsApp sipokeagi namba siijui. Oh, nishamjua. Sasa niko live, utapokeaje simu jamani? Abujubuju, si unaona niko live. Ni nani huyo? Kama uko hapa tafadhali. Kama uko hapa nitapokeaje na niko live jamani? Si unataka kuharibu mshene. Nitapokea nikitoka live, najua labda unanitazama. Tuwaruke futimia. Walai bilai kama unavyojua. Mimi nakuruka kama Yesu alivyorukwa na yule mtu wa pembeni akimwambia kama we ni mtoto wa Mungu jitoe katika huu msalaba. Na mimi ndivyo nitakavyomruka huyo mtu. Najua ananipigia iko kwa hii live, labda alitaka kujua nitapokea. Siwezi kupokea simu nikiwa kwa mtandao yani. Sifanyagi hivyo. Labda niwe na nitakupigia baadaye kama uko hapo unanitazama nikitoka tu kwa hii live. Ningali nadunga misumari panapouma kabla ya kuanza chai. Kwa hiyo bwana, mambo yako tumeshajua. Nimesikia voice note, ma screenshot wa. Ukija kuanikwa utaanikwa tu. Mtume jamani. Message ngoja tuone. Yeah, I'm gonna call, ngoja ni. Yeah, hello, how are you doing my darling? Yeah, this is Bosskhan. Yeah, I'll be back to you soon as possible. I'm in the live TikTok. Yeah. Yeah. Kizungu. Kizungu wewe. Nimetuma voice note. Mtajua wenyewe huko. Makofi kwangu. Ita kizungu umekisikia wewe.
Nakwambia hata Trump mwenyewe anaogopa, anasema hata huyo mwenyewe nayemtumia najua lazima ataanguka chini. Haki mimi na ucomedian umezidi. Anyway, it's part of life guys. Lazima tucheke. Maisha ni mafupi haya. Kizungu namna hiyo hapo. Nilikuwa hapa kwa uzobuzobu. Zobuzobu, kwa hiyo habari zako zimeshajulikana. Zimeshajulikana. Na utaanikwa na rafiki yako. Uzuri mi Bosskhan na kustiri, lakini chai nimeshaipata. Uwe uko hapa kwa hii live. Na umezima nani? Ulivyojoin tu ndo nimekuona. Lakini we pia sio mtu mzuri. Kwa nini umetapeli? Unatapeli mtu ambaye ni rafiki yako? Kwa nini unaibia watu? Na we ni tajiri, unamuibiaje rafiki yako, mtu wako wa karibu? It is not normal, Lilian. Hayajakukuta. Sasa na huyu ambaye umemwibia naye sasa ameshakujua. Mwisho wa siku sasa anajiandaa kuja kulipua mabomu. Mimi sihusiki. Mtajuana. Anyway, habari zenu guys. Habari zenu Abujubuju, my darling, my sweetheart. Oh, Abujubuju. Jamani kama jamani. Chuma kizito. Habari yako my darling sweetheart. Uko poa? Lakini Abujubuju, mbona unapoteaga sana? Unaendaga unapotea, unatafutwa huonekani. Nijulie hali hata kama haupo. Nijulie hali hata tukujulie hali pia. Mi mtu akisha kuwa rafiki yangu sitakagi kumwacha. Nataka nikujulie hali hata kama haupo kwa mtandao, nikupigie simu nikwambie how are you doing? Unaona? Mambo kama hayo. Uking'oka meno nitajuaje? Kwa mfano, nilipopata matatizo wewe haukuwepo, haujui kinachoendelea, hata hujaniuliza. Lakini ungekuwa hapo, rafiki lakini ungelikuwepo hapo, tunajuliana hali. Maisha ni mafupi haya jamani. Uzuri sinaga marafiki wengi. Sinaga marafiki wengi. Na sio mtu wa kwenye simu hivi hello namna gani, no. But kumjulia mtu hali ambayo nimemzoea, hiyo ni kawaida. Thank you. Natumai uko salama. Anyway, Tapuru guys. Tapuru, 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 Tapuru. Mambo ni mengi, masaa ni machache, naomba niweze kufocus. Hey, mama. Nimeshafika. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda. Kwa majina naitwa Exactly Aisha, exactly. Yeah. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Ukipenda nite Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Mr. Omwami, Mr. Kamau, yote ni majina yangu. Ukizidisha zaidi na zaidi niite Mr. Smile, Otis Jabondo, Generali, jeshi la mtu mmoja. Sipangwi na sipangi. Mtetezi wa wanyonge. Hayo yote ni majina yangu. Ukiongeza zaidi Bolingo na Ngai. Aki Mungu. Asante Mungu, asante, apewe sifa. Bila kusahau tena ndugu zangu upande wa Somali na upande wa nyumbani kwetu Omani. Hey, mtajua wenyewe leo ndo mmejua sasa maana wananiita Abdi au Mahiare. Huko nyumbani kwingine Oman naitwa Al-Mansur aka Al-Maskar. Yote ni majina yangu. Kama ndo umefika hapa, tafadhali naomba unifollow tukifocus. Shukran jazila.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, natumai mko salama. Tunamwomba Mungu atujalie afya njema na atulinde na maasidi na maadui waliotuzunguka. Bila kusahau pia tunamwomba Mungu na kumpigia makofi kwa sababu yeye ni mweza juu ya kila kitu. Mungu popote ulipo, tunarejesha sifa kwako kwa sababu umetulinda kututoa ulipotutoa mpaka hapa ulipo. Bila wewe sisi si chochote. Makofi kwako. Naomba umpigie Mungu kama unaamini kwamba kuna mambo mengi ambayo ulikuwa ukiyapitia, lakini mpaka sasa Mungu amekuonekania na amekufanya wewe kuwa wewe, na bila wewe, bila Mungu singefika hapo ulipo. Mwambie Mungu asante. Mpigie makofi tena Mungu, mwambie kuna wengi ambao walitamani kuwepo katika hii dunia, lakini kwa sasa hawapo tena. Bila uwezo wake na kukulinda wewe, tusingefika hapa tulipo. Mungu siku zote apewe sifa. Mwambie Mungu kuna kipindi ambacho nilikuwa nikilala njaa, lakini mwisho wa siku sasa hivi nakula mara tatu kwa siku. Na kipindi hicho zamani nilikuwa nikiishi kulala njaa na kushinda njaa. Mungu, bila uwezo wako na upendo wako nisingefika hapo. Mwambie Mungu asante siku zote yani. Asante Mungu kwa kila hali na mali. Ewe. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Popote mlipo majirani, naomba kuweza kufocus na kile ambacho kimetuleta hapa kwa siku ya leo. Tap tap the screen and share the live. Hii habari ni nzito, mbona mimi nilikuwa sijui? Baada ya muda mrefu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea majirani. Ujumbe kutoka kwa Mami Francis na kuambia watu kwamba katika hii dunia tenda wema nenda zako, lakini usiwahi kumwogopa kiumbe chochote ambacho kinaitwa binadamu, kwa sababu kadri binadamu unapomuonyesha hofu ndipo mambo yako yanapozidi kuharibika na kudhorotwa, kwa sababu binadamu hawana wema. Mwanamke huyo ambaye aitwaye Mami Francis amesema katika maisha, kama ni kwenda nalo nenda nalo, bora uonekane mbaya uonekane mbaya, na kama kuonekana mwema siku zote lazima utapigwa kidole cha mhundu. Sasa tumsikilize kwanza kabla tujaendelea kilichotuleta. Ni tangazo ndani ya studio.
Saizi shosti, hakikisha katika kila story wewe ndo mbaya. Sijui unanielewa jamani? Ubaya utakupoza roho, utakulipia ndugu yangu, lakini uzuri haulipi shosti. Niulize mimi ndugu, nimeshakuwa mtu mzuri jamani, nishaikuwa mtu mzuri, msinione hivi, nishaikuwa mtu mzuri shosti, na bado ni mtu mzuri, maana roho yangu nayo haijui kuwa mtu mbaya, sijui kwa nini, lakini watu wenye hasira za haraka hatujui kuwa watu wabaya hata siku moja. Lakini let me tell you, make sure in every story, Maishogile, you are a villain. Being a villain will help you not have magonjwa ya moyo. Being a villain will put
Mwanamke huyo aitwaye Mami Francis Majirani ameamua kusema kwamba katika hii dunia hakikisha unajulikana kwamba we una chuki na roho mbaya, kwa sababu hakuna malipo ya mtu kuwa mwema. Siku zote unapokuwa mwema zaidi ndipo dunia hukubadilikia, watu kukuita Freemason, watu kukuvunjia heshima, watu kukuona haufai, wana take for granted. Hakikisha unaonekana we ni mbaya ili uweze kumaintain hiyo hali na mali. Wengi ambao waliwahi kuitwa watu wazuri na kutenda mazuri, mwisho wa siku wameonekana ni wabaya kwa uzuri waliowahi kuwatendea. Na mara nyingi majirani, mkisikiliza au mkitazama zaidi na zaidi, yani watu wengi ambao waliwahi kusaidiwa na watu leo hii wamekuwa ni maadui each other. Ukipiga mahesabu ya umbali, kuna watu ambao walikuwa ni jamaa zako, rafiki zako, leo hii ni maadui yako wa kutupa. Wema wako umekuponza, umeitwa ibilisi, umeitwa shaitani, umeitwa Freemason na majina mbalimbali. Hakuna kitu chochote kibaya uliwahi kukifanya isipokuwa wema wako. Ndio maana Waswahili wanasema wema usizidi uwezo.
Aidha, mwanaume huyo aitwaye King Master aka Broki Broki ameamua kufunguka na kudai kwamba baada ya juzi Nyarkwa Janeko Madam Miau Miau akiunganika na mwanamke aitwaye Cindy au mwanamke huyo kinyongi wa kizamani Mama Mashon au Mama Haria na kuanza kumzungumzia. Hapo hapo inasemekana kwamba waliweza kumwibia biashara ambayo alikuwa amefunguliwa huyo King Master. Na baadaye majirani inasemekana kwamba Bosskhan aliamua kumpigia simu mwenye biashara hiyo na kuanza kumjulia hali na kumuuliza kwa nini aliamua kumnyang'anya King Master biashara na kuamua kumpatia Nyarkwa Janeko na Jennifer. Ndipo mfanyabiashara huyo mwenye duka alipoamua kusema kwamba mwanaume huyo aitwaye King Master aliamua kuondoka mwenyewe kwa sababu hapendi kufanya kazi. King Master amejitokeza na kujibu allegation. King Master, tunaomba uchukue mic haraka haraka kabla hatujafika kwenye chai husika.
Ex wangu akamwambia, mimi hiyo pesa unataka kunipatia hiyo ni pesa kidogo kidogo, siwezi kufanyia kazi.
Kidogo.
Unanisikiza vizuri? Sasa nataka kuwaelezea hii story venye iko.
Tueleze.
Cause nyinyi mnani blame ati sasa nimekataa kazi. Kuna watu wengine wanasema ati nimekataa kazi. The word quote, nimekataa kazi. So I want to clear this air. Hata nitaenda kwa Bosskhan. Nitaenda kwa Bosskhan jioni, Bosskhan akifungua hiyo platform yake. So let me clear air from here. Akaenda kwa ex wangu, tulikuwa hiyo wakati tulikuwa pamoja na hiyo ex wangu tulikuwa pamoja. Akamwambia aende amfanyie kazi Kitengela ya kumuuzia nguo.
Na
Ex wangu akasema hiyo pesa unataka kunipatia hiyo pesa ni kidogo, mimi siwezi fanyia hiyo kazi.
kidogo.
Alienda kwa Cindy. Pia alienda kwa Cynthia.
Kawaje?
Kama bado niko kwa hiyo nyumba. Akamwambia haizi mfanyia kazi na hiyo pesa ni kidogo. Akachana na hiyo. Akaenda kwa Collo. Collo aende amfanyie the same same kazi. Collo akasema hiyo pesa yake ni kidogo, haizi nienda kumfanyia kazi. Sawa. Margaret Akai alini approach mimi.
Ndio.
Nikamwambia agreement ya kufanya hii kazi lazima atakuwa ananilipa 10,000 per day.
Hey.
Because nitaenda kufanya kazi hapo mara ngapi? Mara mbili ama mara tatu in a week. So agreement ilikuwa nikiuza ananipatia 10,000 per day. Sawa?
Pesa yote hiyo.
Yes, hiyo ndio ilikuwa agreement. Because hii 10,000 per day ilikuwa inakuja hivi. Alikuwa anataka nikifika hapo namshikia video kwa hiyo duka yake na post hiyo video kwa timeline yangu. Then kama nauza hapo napandisha hii account yake, watu wanajua hiyo account yake ya hiyo duka. Ndio maana hii 10,000 ilikuwa inakuja. Margaret Akai ilifika time anataka mimi nichukue fare yangu niende nayo kazi. Fare yangu mimi mwenyewe hataki kunitumia fare.
Na utumie fare.
Na nikichukua fare yangu ama akinitumia fare, anahesabu hiyo fare, anakata hiyo fare. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa agreement 10,000 guys in a day.
Hey.
So mimi nikaona tunataka kusumbuana kwa hii kazi. Unaona? Tunataka kusumbuana kwa hii kazi. Because the moment mmeshaweka agreement na mtu, either hajauza ama ameuza, hiyo ndio utampea. Lakini kama huwezi mpea hiyo pesa, at the same time unataka kumharibia jina ati amekataa kazi. So hii kazi yenye kina Nyakwar na kina Jenny wanafanya is the same job. Hakuna place different. Ni hizo nguo nilikuwa nauza, ni is the same job. Ambapo hao watu walimuinbox wakamwambia wanataka kufanya hiyo kazi. Na the moment walimuinbox wakasema wanataka hiyo kazi, pia mimi niliwaachia hiyo kazi. Sasa ni nani mbaya? Who is bad? Sasa ukiweka agreement, mimi sasa ni mi am a brand.
I'm a brand. Na ukinichukua kama unataka nikufanyie kazi, hiyo agreement yenye tulikuwa na wewe ndio unanipea. Kama huwezi nipea hiyo kazi, mimi siwezi kufanyia kazi kama hujanipea hiyo agreement, hujanipea hiyo pesa yenye ulifanya nini? Yenye tulikuwa na agreement na wewe.
Which brand?
That's the reason why nilinyamaza. Kwa sababu hakuwa ananilipa venye alikuwa amesema. Anataka at the same time nimfanyie advert ya duka yake, nimpost kwa video, kwa timeline yangu. Anataka nimgrowishie account at the same time, lakini hawa watu wengine wamekataa kumfanyia hiyo kazi. Sasa mimi nikishamfanyia hiyo kazi, mbona sasa anani blend jina yangu ati nimekataa kazi, yet ashapatia watu wengine kazi? Kama ashapatia na watu wengine kazi, si achane na mimi kuniharibia jina ati nimekataa kazi. Si hao watu wengine nawafanyiaga kazi. Hao watu wengine nawafanyiaga kazi. Kazi yangu ni kwenda hapo kupost video na kuweka kwa timeline yangu na wananilipa bila hata kusimama hapo kufanya kazi.
Really? Wamama wa majuu. Wamama wa majuu nyinyi. Nye wamama wa majuu. Natamani kulia, hemu mniazime machozi. Nye wamama wa majuu. Why? Naomba kufenti. It is too much. Naomba kufenti. This is too much. Thank you Abujubuju. Thank you. Makofi kwako. Majirani, majirani popote mlipo, mwanaume huyo aitwaye King Master aka Makende Sabini aamua kusema kwamba ukitaka kumpa kazi ya aina yoyote lazima umlipe 10K for 3 hours. Na hapo hapo anaongeza chumvi na sukari akisema kwamba kazi yake ni kuchukua duka lako na kuliposti kwa story yake na kukaa for 3 hours unampatia. Uwe umeuza haujauza, lazima umlipe pesa yake. Na bado hajaishia hapo, amesema kwamba yeye ni brand. Lioness umeyataka ya mambo yote. JK Simba, Vivian V, wamama wa majuu. King Master hauna kazi yoyote ile. King Master, mashavu kaa unapuliza jehanamu ghafla. Unatuambiaje unataka pesa yote hii na hauna kazi yoyote, na kuna mtu anataka hiyo kazi alipwe tu 200, yani alipwe tu 2K per day. Na haya yote ni jeuri ya wamama wa majuu ambaye mnasababisha vijana wanashindwa kufanya kazi. Kazi yao ni kuwanyongesha, kuwasababisha mnamwaga maji matakatifu. Mwisho wa siku kiburi inapanda namna hii hapa. I'm very very disappointed. King Master, chukua mic.
So guys, the reason why nilinyamaza kwa hiyo kazi is just because venye tuliweka agreement haikukuwa. Sasa kama nakufanyia kazi na tushaandikana chini, utakuwa unanilipa 10,000 nikikuja, nikikuuzia ama sijakuuzia, utanilipa hiyo pesa, sawa? Hiyo unanilipa because hiyo ilikuwa agreement. That's what the agreement ilikuwa hapo kwa Mama Greta Kai. Na alikuwa amejaribu karibu watu wangapi? Watu watatu wamfanyie hiyo kazi. Na mimi ndio sasa nilisema it's okay. Kama unataka ni
Baada ya hapo mwanaume huyo mambo yake yaonekana hayaeleweki. Mwisho wa siku tunasema malipo ni duniani. Ipo siku atatamani kupata hiyo kazi na mwisho wa siku hatajua inakuwaje. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, Waswahili walisema. Aidha ni majirani. Baada ya sintofahamu, mwanamke mmoja aitwaye The Best TV aka Ajuza aka Mama wa Collins, Sugar Daddy Sugar Mami. Inasemekana kwamba chini ya maji alikuwa na maongezi na MC Chris aka Kinyongi wa Taa ya Blue.
Baada ya hapo maongezi yao ilikuwa kumuhusu marehemu aliyefariki ambaye mnamjua. Na hapo hapo ndipo The Best TV aka Sugar Mami alipokimbia kimbikimbi na kumfata Peter Kioi na kumweleza kwamba anytime soon mtasikia kifo kingine kinatokea na MC Chris pia ni muhusika. Baada ya hapo mwanaume aitwaye Baba Zinduna au Baba Mkufi, ukipenda mwite Vera Sidika, ndipo alipochukua simu na kumpigia MC Chris na kumweleza mambo yafuatayo. Naomba muweze kupokea simu, wewe The Best TV na wewe mwenzako Baba Zinduna, mtueleze kwa nini mnamtishia MC Chris na kwa nini mnadai kwamba MC Chris ni mambo ya Chira tena yanarudi kama kawaida. Shida yenu ni gani? Tumechoka habari ya marehemu Chira. The Best TV umeshindwa kufanya kazi, mbona mnatuletea mambo ya ajabu haya?
Chris Kirubi, come up here and say exactly what I told you. Mi huwa siongei uongo. I'm an open book. A very open book. Niĩ ndiaragia maheni. Mi ni mtu wa Murima, wacha nikuambie. Mi huwa siongei uongo. Come up here, Chris, and say exactly what I told you.
Unajua Chris Kirubi, this one is affecting me big time. Do you know why?
Affect you?
I will explain to you why it is affecting me.
Affect you where?
Wait.
Up him.
Let me up him.
Affecting you?
Hi, Chris.
Now.
Open book.
Hi. We, Mr. Mulango, acha kushinda ukinimention. You can mention your father, your uncles and your brothers. Stop mentioning my name. No, listen, Mr. Mulango. Whether I'm clean, whether I'm dirty, I don't eat in your house.
Okay, now, Chris, the reason
Umenipigia simu, ni nini mbaya?
nimekupigia simu kutokana na simu ya jana na live za juzi zimekuwa zikiendelea. Na
Sijakuwa nikifollow, niliambiwa tu.
jana nimekuwa nikilala. I think ilikuwa jioni. Ukanipigia simu, right? Ukaniambia, Peter, what did I hear?
Sikia.
Nikakuuliza about what?
Nilikupigia nikakuuliza ni nini hizo unaongea kunihusu.
Okay. Ukaniambia the best TV amekuambia nimefungua live, nikasema wewe na Miniwoi mmehusika, mimi ndio mmetoa Chira kafara. Na mimi kwa live stream yangu kuanzia nianze kuongea story ya Chira zile siku ya kwanza na mimi si wazimu, sijawahi kuku mention. Nataka uconfirm kwamba uliniuliza.
Sikia tena.
That's what Best TV alinipigia akaniambia ulisema, ameambiwa ulisema, so mimi nikakupigia kukuuliza.
Niliambiwa because you two are my brothers. So don't say that ati niliambia nani Peter afungue live aseme.
What did you tell me, Base? What did you tell me?
What did I tell you? I was at Minwoi. Na uite Nancy hapa. She's my friend.
No, I'm not here for dramas.
Minwoi is the one that said ati Peter Kioi ni yeye alisema wewe na yeye mlitoa Chira kafara.
No, mimi nataka kujua uliniambia aje.
And I was like, I don't even think even that time walikuwa wanajuana.
Okay, now wakati
And she clarified that. So why are you changing the story? Chris, umeanza kunikosea.
who is changing the story? Base, can I talk? Juu mimi sijakuja hapa kubishana na wewe ama mtu yeyote. I respect you guys, so I didn't came here for all this. Na wacha kunipigia simu na wewe. Listen, you called me ukaniambia what am I hearing?
Yes.
Let me talk. Nikakwambia nini, mimi sijakuwa kwa live stream za TikTok. I'm so busy doing my own things right now. Ukaniambia nimeambiwa na mimi Woi Peter amesema ya kwamba nyinyi ndio mlitoa Chira kafara. Then I'm like, what the fuck? Like Peter, nikakwambia hebu kata hiyo simu. I didn't talk to you again. Let me call Peter. Nikapigia Peter nikamwambia Peter, ni nini hizo unaongea kunihusu? Why you trying me? Peter akaniuliza unasema nini? Nikamwambia nimeambiwa na Base ya kwamba ulisema hivi na hivi na hivi. Peter akasema no, mimi sijasema kitu kama hiyo, na kama kuna ako na evidence alete. Are we together?
Ala.
Mimi wakati Peter aliniambia kusema, I didn't even go back to you or went back to Peter. Mimi nilicontinue na vitu zangu mpaka saa hizi.
Ilikuwa kwa live ya Minwoi and Minwoi is the one that said it.
Tumechoka, sitaki kuzungumzia kitu ya Chira. Mimi mwenyewe nimeichoka story yake. Mumuache Chira pumzike. But the Best TV, napunguza sauti kidogo. Best TV, shangazi, what is wrong with you? Ati katika age yako ya 64. Hizi ni mambo gani tena? Hii fitina ni ya nini? Sasa wewe ulienda kumfuata Peter Kioi. Peter Kioi anaulizwa na Msikrista na kuruka. Mbona mnataka kupiganisha? Na kwa nini umeinvest zaidi kwenye mambo ya Chira na sio ndugu yenu? Hata shosho yenyewe haongei chochote. We Collins. Collins. Kichwa kama basi ya Kisumu. Unashindwa kumshikilia nani huyu mwanamke vizuri. Collins. Unashindwa kumpetipeti ya bujubuju wako The Best TV. Maana ndoa ilikushinda ukaacha. Umekimbilia kwa juza. Umeshindwa kushikilia vizuri. Mbona naingilia mambo ya ajabu haya? Anyway, inasemekana kwamba kumbe, lakini sasa watajua wenyewe. I don't care. The Best TV, inasemekana kumbe Australia ulifukuzwa. Ulitoroka na madeni. Hiyo ni story for another day. Ulitoroka na madeni ya wenyewe ndugu yangu, kukimbilia Kenya. Umechukua mikopo. Eti umeenda kufanya business. Business yenyewe ni kufuga sungura. Mwisho wa siku sungura zinakufa kufa. Sungura na kuku zinanyongwa zinakufa. Sasa kurudi nyumbani imeshindikana. Anyway, story for another day. Ngoja niingie kwenye mood ni focus. Yo akidudi na maneno mwisimu. Napuga. Kumbe mifugo ilikufa yote. Sasa na huyu Collins ambaye umempata the best, itakuwaje sasa? Huyu Collins anapenda kula, ogopa mtu anakula kilo 7 ya ugali na kuku mzima. Sasa itakuwaje? Ako Kenya na miaka na miaka tangu atoke Australia. Fanya kazi kwenye pharmacy, naomba muweze kupata ujumbe wenu. Inasemekana kwamba siku hizi wagonjwa wakija kuwatembelea kwenye famasi zenu ili kuweza kuwapa dawa, yasemekana kwamba mnashindwa kuwahudumia vizuri kwa sababu famasi zenu zimekuwa kijiwe cha umbea. Watu wanashindwa kuongea kama wana kaswende, kama kipochi manyoa au kinembe imeraruka, kama ngozi ya tarimbo imepasuka, wanashindwa kuongea kwa sababu watu ni wengi. Sasa basi, wagonjwa wamesema hivi, wamechoka na tabia ya watu ambao mna mafamasi na mnaleta watu kukaa ndani ya famasi kupiga stori na kusikiliza siri za wagonjwa. Matangazo zaidi tupate kwa wahusika.
Wa pharmacy, watu wa pharmacy, naongea na watu wa pharmacy, watu wa maduka ya madawa, naongea na nyinyi, sio wote ila baadhi yenu. Unajua sasa hivi kuna tabia unaenda pharmacy, unakuta mfamasia yupo na marafiki zako anapiga story. Wengine wamelala, wengine wanachezea simu, wengine. Kwa hiyo umeenda pale na vishida vyako, unashindwa kumwambia kwa sababu kuna watu, unajua kuna shida ndio hata kama nini, huwezi kumwambia. Kwa hiyo unategemea yeye awaambie marafiki zako waondoke, au kama hawezi kuondoka basi twende kuna vyumba pale, basi twende nikajielezee huko. Unamsikia mfamasi, dada unaogopa kuongea? Mbona sasa hivi hamna magonjwa ya kawaida sasa? Magonjwa sasa hivi ni ya kawaida, yote hamna jipya. Sasa hivi wewe ongea. Hapo isitoshe ni wadada wenzio, vijana wenzio, si nini. Kwa hiyo kama ni vijana wenzangu, kwa hiyo niondoke pale, natembea kila kijana aliyoko pale anajua kwamba nawashwa, naumwa, anahitaji dawa za kaswende, gonorea, ni nini sasa hicho kichocho, nini nini, kila mtu ajue. Sio vizuri jamani, hiyo tabia mnatukwaza. Huwezi kuambia marafiki zako twende hiko chumba kingine, au unasema UTI sugu inakusumbua. Sijui wewe ya Zuma sita. Sasa umesema nini? Unawashwa. Umesema hujaona siku zako. Anapayuka na kuna mtu pale mwingine amepaka.
Wafamasia popote mlipo, naomba mjikusanye kiti cha mbele, muweze kuwa na sehemu privacy, na hapo hapo Kama kuna wageni wamekuja kuwatembelea, mgonjwa anapoingia kuchukua dawa au kukueleza shida yake, make sure unafukuza marafiki zako ambao wamekuja kutembea au kupiga umbea ndani ya biashara, kwa sababu wagonjwa wengi kuna ambao vinembe vimekatika, wengine ni wanaume wamezidi kunyonga mara kwa mara na mafuta ya rimisi ambayo yamekuwa expired, wamepata kaswende huku ngozi ya tarimbo imekatika, wanaogopa kufunguka kwa sababu kuna watu wenu ambao wamewazunguka ili wanaogopa kuja kutangazwa. Kwa popote mlipo, tafadhalini sana muweze kurekebisha. Inasikitisha na inauma zaidi. Aidha, majirani popote mlipo, mwanaume huyo aitwaye Kadama au Geoffrey, ukipenda mwite Madam Emeka, anasema kwamba anytime soon yatakapomkuta mazito au labda hapatikani kwenye mtandao, ijulikane kwamba atakuwa amefungwa au yuko jela kwa sababu ya kesi ambazo zinamkabili. Inasemekana kwamba Geoffrey aka Madam Emeka amekuwa na urafiki na mwanamke mmoja aitwaye Christine aka nimeambia nisimtaje. Huyo mwanamke aliamua kuchukua biashara pesa zake akamkabidhi Geoffrey, wakafungua biashara kwa pamoja nchini Kenya. Na biashara hiyo inasemekana kwamba ilikuwa ni biashara ya perfume. Mwisho wa siku mwanamke huyo akataka biashara iandikwe jina la Geoffrey kwa sababu ni celebrity, so makastoma wataenda kununua kwa wingi, biashara iitwe ni ya Geoffrey, lakini chini ya maji ilikuwa ya Scootlet. Scoot huyo nishamsema. Mambo yanazidi kwenda, vita zinazidi kuchemka. Majirani, inasemekana kwamba mwanamke huyo alizunguka Geoffrey na kumtombea chali wake, na baada ya hapo anamsaidia chali wake kwenda kumsuu na kumpeleka mbali. So Geoffrey amesema anytime soon mtakapomuona hayupo tena kwa mtandao, mjue ameenda jela, lakini anytime soon ataamsha moto ambao si wa kawaida. Na anadai kwamba hajawahi kumzungumzia huyu mama kwa miaka na miaka, hajui kwa nini anazidi kumfuatilia kwenye maisha yake.
Wacha niwaambie kitu inanisumbua. Huyo sio mtu naongelelea. Mi nilisha move on. So ningeenda Kenya mapema, Mungu angenipea karatasi this year ama last year. Ningekuwa Kenya, huyu msichana angeniua. Ni Mungu ameonyesha mapema hapa nikiwa hapa.
Hii ndio msemo ambaye
Huyu ni mtu anaweza kuua.
hii ndio msemo iko real kwa hii dunia. Ukiwahi ona mtu anakupeleka,
Mimi aliniwaambia ukweli, huyu angeniua.
ukiwahi ona, naambia TikTokers wote, ukiwahi ona mtu anaweza kukupeleka cell ya polisi, jela, kukuua, anakupea mpaka sumu.
Yeah.
Of course. Yeah.
Ndio maana yake mimi kesi zangu hata ikifika mahali mtu ameniudhi mpaka nimeripoti eti anataka kushikwa, nasikianga huruma tena.
Yeah.
You are inflicting so much.
Peter, mi najua kitu anafanya hivyo. Anafanya hivyo ati ndio makaratasi yangu iharibike nisipate hizo documents. Ndio maana anakimbiza makesi hivyo kotini kuniharibia.
Lakini pia si TikTokers pia wanaweza enda against that na waandike barua pia kwa hiyo embassy waseme vile wewe una wewe ni comedian.
Of course.
TikTokers can
Si
Na ndio maana ameulizwa
unite.
nitaambia wataandika.
kama yeye anaji nani introduce as a who on TikTok. Comedian ni celebrity ama
Watu wa Berlin nitawaambia. Huyo msichana sijui kitu ananitafuta, simutaji. Tuliachana na yeye kitambo na ni kabila yangu, si ati kabila ya nje.
Wacha nikwambie Geoffrey, as much as hujaitaja huyo msichana kwa TikTok,
Sijawahi hata sahii sitaki kumtaja.
Ni Mkisii.
there is no day ata produce evidence beyond reasonable doubt. Lakini Geoffrey, uba yako you are too much open to people. You say everything here as if people love you. Oh, naenda hivi. Nakumbuka kuna siku ulikuwa unajificha mpaka
Baada ya hapo majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, ndipo Geoffrey amesema kwamba mwanamke huyo amekuwa akimtafuta ubaya, mwanamke huyo amekuwa akileta vita vya chini ya maji, na ikumbuke kwamba aliwahi pia kumgongea aliyekuwa ni bwanake, na hapo hapo amesema kwamba watu wanamwonea wivu Geoffrey amesema kwamba watu wanamwonea wivu, hawataki kuona akiendelea. Geoffrey, chukua mic ukiendelea.
Huh?
Safe landing.
Watu mko na wivu, hamtakangi kuona Geoffrey akiendelea. Mnatakanga nikuje nilie hapa TikTok niwaombe ombe shilingi ya 250. Niwaombe Geoffrey. Mnataka saa ile Geoffrey analia Berlin, amekunywa mabia, anapiga nduru, anawaambia Geoffrey sina, nataka kukuja munibaie hata chakula, ndio raha yenu. Sina hiyo time, nilitoka hapo liwe liwalo, eli niende niombe mzungu, sio nyinyi. The way I work hard mpaka niache kazi niwaambie Shiro tufungue kazi.
Yeah.
Nyinyi msiniletee liwe liwalo, hata nirudi Kenya saa hii siwezi teseka.
Okay, now. Okay. Now Geoffrey, twende pole, usikuwe na hasira. Geoffrey, now that Kenyans are listening to you na najua ni wengi sana. Unaweza taka tu
Hii sauti sipendi kuisikiliza. Kwa hiyo majirani, popote mlipo, hayo ni mambo mazito ambayo Geoffrey anayapitia, na mkiona jambo lolote ambalo linaendelea, labda hayupo kwa mtandao, mjue kwamba amekamatwa, na amesema kwamba hii kesi anajua kinachoendelea, hataki kufunguka zaidi, but kuna kesi ambayo ipo na inazidi kumsumbua kiakili zaidi. Yani naomba DJ Wotowoto niingize kwenye mudi sasa ya chai ambayo imetuleta leo. Sasa piga kinanda hicho.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.